Samia Suluhu Hassan anakabiliwa na mtafaruku mkubwa kufuatia matukio makubwa mawili yaliyojiri jana na juzi, ambayo sio tu yanauweka utawala wake hatarini, bali pia matukio hayo hayajawahi kutokea katika historia ya Tanzania tangu ipate uhuru. Sasa kwanza ni yaliyojiri hapo jana, ambapo bunge zima la Umoja wa Ulaya lilipiga kura kupinga mpango wa awali wa umoja huo wa kutoa msaada wenye thamani ya euro milioni 156 kwa Tanzania. Kiwango hicho ni takriban shilingi bilioni 470 za Tanzania kwa kuzingatia viwango vya kubadilishia fedha vya muda huu. Kwa hiyo idadi hii ya kura ni kubwa sana, kwa maana kwamba bunge zima limeafiki kwamba ni muhimu kuinyima misaada serikali ya Samia Suluhu Hassan, na wametoa sababu kwa nini, bunge hili limetoa sababu kwa nini limechukua uamuzi huo. Lakini hili limejiri siku moja tu baada ya huko Marekani kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti ya Marekani kupitisha muswada unaojulikana kama sheria ya Shaheen na Cruz. Kama mnafahamu wengi wenu, hii imeongelewa hapa kuhusu maseneta wawili wa Marekani, Ted Cruz na Shaheen, ambao walipendekeza kwamba serikali ya Marekani ichukue hatua kali dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan kuhusiana na matukio yaliyojiri Oktoba 29, ripoti ya Jaji Chande, lakini pia ukandamizaji wa haki za binadamu pamoja na haki za kidini. Sasa hii hatua iliyopitia katika Senate ni ya muhimu sana kwa sababu endapo kamati hii ingekataa mswada huo, ina maana mswada ungekuwa hatarini kujifia kifo cha asili. Sasa kwa hatua hii iliyofikiwa ya mswada kupitishwa na kamati hii, hatua inayofuata ni mswada kupelekwa katika hatua ya mwisho ambayo ni ya kupigiwa kura ndani ya Senate. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu kwa sababu ingeweza huu mswada ukafia hapo, na kwa hakika ingekuwa ni. Na kwa nini hili ni la muhimu zaidi? Kwa sababu majuzi waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Kombo alionyesha pamoja na ubalozi wa Tanzania huko Marekani walionyesha picha na maelezo kadhaa ya interactions zilizokuwa zinafanyika kati ya Kombo na baadhi ya viongozi wa ngazi za chini wa serikali ya Marekani. Kwa hiyo alikutana na kiongozi mmoja wa ngazi ya chini katika uongozi wa Trump, katika serikali ya Trump, ambapo walidai kwamba wameongelea kuhusu masuala ya biashara, kuhusu ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani na vitu kama hivyo. Na watu wamemshutumu sana huyo mwanamke ambaye ni mtu wa ngazi ya chini, ambaye hata ukimgugo jina lake huwezi kuliona kwa sababu sio mtu mwenye nyadhifa. Lakini kwa Marekani vitu hivyo vinawezekana kwa sababu kuna mtu anaweza akashikishwa kiasi fulani. Marekani sio nchi ya kuaminika sana kwa sababu nchi za magharibi kuna hili tatizo la lobbying ambalo shawahi kuliongelea hapa Jasusi TV, ambapo kuna watu wanaofanya kazi za kuhamasisha maamuzi ya namna fulani, na Tanzania inaendelea kulipa dola 45,000 kila mwezi huko Marekani, ambapo kuna kampuni ya lobbying inayofanya jitihada ya kusafisha taswira ya Samia Suluhu Hassan, lakini pia kujaribu kushawishi serikali ya Marekani iwe na kama huruma vile katika maamuzi ambayo yanataka kufanyika. Kwa hiyo hii ni habari njema pia kwa sababu jitihada hizo za kutoa dola 45,000 kila mwezi hazijazaa matunda hadi muda huu. Muswada huu unaelekea kupigiwa kura na kuna dalili kubwa kwamba muswada huu utapita na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya serikali ya Tanzania. Jasusi TV itaandaa makala maalum. Inachosubiri ni kupitishwa kwa muswada kisha kueleza kilichomo ndani ya muswada huo. Kwa hakika endapo utapitishwa muswada huo, kuna mengi sana yatakayobadilika kwa sababu unataja moja kwa moja watu kadhaa ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua kutokana na matukio mbalimbali yaliyojiri. Kwa hiyo asili ya huu mswada wa huko Marekani huu ulianza hiyo Mei 20 ya mwaka huu 2026, ambapo maseneta wawili kutoka vyama viwili tofauti, na ndio uzito wa huu mswada kwa sababu sio mswada wa chama kimoja. Sasa hivi Marekani, serikali Marekani iko chini ya utawala wa chama cha Republican.
Na chama pinzani ni Democrat. Sasa huu mswada umetengenezwa na maseneta kutoka vyama viwili tofauti, watu ambao kimsingi kiitikadi ni wapinzani, lakini wamekaa pamoja na kutengeneza mswada, na hao ni Seneta Jeanne Shaheen huyu kutoka chama cha Democrats na Ted Cruz kutoka chama cha Republican wa jimbo la Texas. Sasa katika hawa wawili Ted Cruz ni wa muhimu zaidi kwa sababu ni mtu mwenye sauti kubwa, ni mmoja wa wanasiasa maarufu, ameshawahi kugombea urais Marekani, ni mwanasiasa mkongwe katika siasa za Marekani. Na ikumbukwe Jasusi TV ilishaweka makala hapa, kuliwahi kufanyika jitihada za Lazaro Nyalandu, alikwenda huko Marekani na kujaribu kukutana na Ted Cruz. Walikutana airport, jaribu jitihada za kukutana nayo ofisini zikashindikana, wakutana airport. Lakini siku chache baada ya mkutano huo Cruz akaenda kukutana na Shaheen na kuja na huu mswada. Kwa hiyo jitihada za Tanzania kukabiliana na hayo kwa hakika zimekuwa hazina ufanisi katika hilo. Kwa hiyo hii ya hatua ya huu mswada kuvuka hatua hiyo ya kikwazo hiki muhimu, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za Marekani mswada unapita kwenye kamati, halafu ile kamati inaamua kwamba kuna hoja za msingi za kuupeleka mbele ukapigiwe kura au kuupiga chini, lakini kutokana na uzito imeonekana kwamba ni muhimu hatua ile ipitishwe, na sasa unaelekea katika ngazi ya kupigiwa kura. Lakini zito zaidi ni lililotokea huko Ubelgiji kwenye ambako Umoja wa Ulaya awali tarehe 3 ya mwezi huu wa 6, kamati ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya pamoja na kamati ya maendeleo ya bunge la Ulaya kuna kura zilipigwa huko. Katika kura hizo 81 zilikubali, lakini moja ilikataa na wabunge wanne hawakupiga kura. Na kura hii ilikuwa ni kuhusu euro milioni 156 kwa ajili ya Tanzania kwa mwaka huu 2026. Lakini baadaye jana ndio ikapigwa kura nyingine, kwa sababu zile zilikuwa ni kamati tu, lakini sasa hii ilikuwa ni wabunge wote ambao wamekutana kuhusiana na swala hili. Na katika kura ya jana wabunge wote wamepiga kura kuhakikisha kwamba hizi euro milioni 156 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 400 hazitolewi kwa Tanzania. Na hili jambo lilianza Novemba 2025 ambapo wabunge wa Ulaya walipinga, wabunge wa Ulaya walianza mchakato wa hatua ambazo zitalazimisha haki itendeke nchini Tanzania kutokana na matukio yaliyojiri Oktoba 29. Kwa hiyo lakini licha ya hayo kumekuwa pia na swala la kamati ya Jaji Chande ambayo ilikuja kucheza na takwimu kuhusu idadi ya watu waliouawa na mambo mengine yaliyo. Lakini moja ambalo pengine ni kubwa zaidi ni ukweli kwamba Umoja wa Ulaya ulituma watu nchini Tanzania, ulituma ujumbe wake kuja kufuatilia yaliyojiri nchini Tanzania kuhusiana na haya ya Oktoba 29, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni inaitwa kamati ndogo ya haki za binadamu za bunge la Ulaya, na ziara ilitarajiwa kufanyika mwezi uliopita, mwezi Mei. Hata hivyo, serikali ya Tanzania iliiwekea ngumu hii kamati, kwa hiyo ikaizuia kuingia nchini Tanzania. Na ikumbuke wakati haya yote yanajiri, pia kuna swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye amekuwa mwiba mkubwa kwa sababu katika haya yote yanayozungumziwa huko Marekani na haya yanayozungumziwa katika bunge la Ulaya, swala la Mheshimiwa Lissu limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwamba uthibitisho kuwa serikali ya Samia Suluhu Hassan inafanya ukandamizaji ni kwa kumweka mpinzani wake mkuu gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja katika kesi inaonekana kuwa ni ya kisiasa na sio ya kisheria. Sasa yote haya mawili, haya yanayotokea Marekani na haya yaliyojiri katika bunge la Ulaya, yana umuhimu zaidi ya haya yanaonekana kwa angalau mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuhusu swala la uwekezaji. Wawekezaji wa kimataifa wanafuatilia sana masuala kama haya. Wakishaona kwamba labda seneti ya Marekani ina wasiwasi kuhusu yanayoendelea nchini Tanzania au Umoja wa Ulaya umeweka vikwazo kuhusu Tanzania, kwa hakika hii inapoteza confidence ya wawekezaji, na hawa wanahitajika sana katika masuala mbalimbali ambayo Tanzania inayafanya, lakini pia upatikanaji wa mikopo katika taasisi mbalimbali za kimataifa. Hilo moja, lakini kubwa zaidi ni kesi iliyopo Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Ni mchakato wa kesi, kwa kesi rasmi haijaanza. Ule mchakato Haya matukio mawili yanaongeza uzito. Kwa hiyo mwanasheria wanaofuatilia, wanasheria ambao wako kwa niaba ya Watanzania katika kesi hiyo tayari wanaendelea kukusanya ushahidi mkubwa ambao pasi shaka utakapofika mchakato wa kesi hiyo kuanza, ushahidi huu utakuwa. Ikumbukwe tu kwamba tayari kuna dozia. Dozia ni nyaraka kubwa yenye ushahidi mkubwa wenye zaidi ya kurasa 80 ambayo imewasilishwa katika mahakama hiyo na wanasheria nguli wa kimataifa kutoka sehemu mbalimbali duniani kuhusiana na unyama uliojiri Oktoba 29, lakini umekwenda mbali zaidi na kuhusisha masuala kama ya Ngorongoro kule jamii ya Wamasai ilivyoumizwa na Samia Suluhu Hassan, lakini pia matukio mbalimbali ya utekaji ambayo kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan yalianza rasmi katikati ya mwaka 2023. Kwa hiyo haya yaliyojiri huko Marekani na haya yaliyojiri katika bunge la Ulaya kwa hakika ni nyongeza muhimu katika ushahidi unaotarajiwa kutumika katika kesi dhidi ya Samia Suluhu Hassan katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu huko ICC ambako tayari mchakato huu unaanza. Je, una maoni gani kuhusiana na haya? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.